Kama ulikuwa ufahamu. Mtu akikuuliza hatuchezi imeanzia wapi? Yanga wao wameikopi kutoka Simba. Simba ndio walianzia neno hatuchezi, hasa kwa kutoka maana Crescentus Magori ambaye yeye alisema hatuchezi kama wahuni hawatawabainika na kuchukuliwa hatua. Na baadaye swala likabadilika, hatuchezi kamia upande wa Yanga. Na itakuwa ni aibu kama dabi ya Kariakoo haitachezwa. Mamlaka zipo na hazijashauri chochote, na wakisingizia kwamba FIFA wanakataza. Tutakumbuka waziri mwenye dhamana ya michezo Palamagamba Kabudi aliwaita Yanga na Simba na TFF na bodi ya ligi. Alivyowaita alitumia sehemu sahihi kabisa, hasa ambayo inahusu kwenye upande wa BMT kusuluhisha migogoro, yeye akiwa mkuu katika wizara ya michezo. Lakini pia serikali inayo nafasi kama ambavyo FIFA wanatambua kwamba mdau wa kwanza wa michezo ni serikali. FIFA wenyewe waliruhusu kwamba mashirikisho yawe na sehemu ya kutatua migogoro, maana yake kuwepo na mahakama kama ilivyo kasi ya kutatua migogoro. Hii migogoro hii haiwezi kutatuliwa na kamati za TFF tu. Lazima serikali, mimi nashauri serikali iweze kuangalia uwezekano wa kuanzisha mahakama ya kimichezo ambayo itakuwa na dili na michezo yote, sio mpira wa miguu peke yake. Mpaka kwenye boxing kuna migogoro, kwenye basketball kuna migogoro, kwenye netball, kwenye nini, cricket, kote huko kuna migogoro. Sasa jibu litakuwa ni jepesi kupitia mchakato huu. Serikali kupitia mgogoro huu wa Simba, Yanga, TFF na bodi ya ligi, isiishie kwamba kuna mgogoro ushae kutokea. Tupate solution ya kudumu. Karibu sana. Hii ni Like Media na mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo unafahamu, vita vya wasemaji, maafisa habari, wakuu wa idara za habari na mawasiliano ndani ya vilabu vikubwa vya Tanzania, Simba na Yanga, imeendelea kuchukua sura mpya mara baada ya kuwa na majibizano mazito, majibizano kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kwa upande mmoja unasema hatuchezi dabi, kuna wengine wanasema ingizeni timu na vitu vingine kama hivyo. Sasa nikukaribisha sana kupitia Like Media. Hapa ndipo ambapo utapata story na nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Ahmed Ally kaibuka na kutoa maneno makali kwenye posti yake, akienda moja kwa moja kwa upande wa watani wake wa jadi kwa maana ya Young Africans. Lakini pia kwa upande Ally Kamwe kajibu kiufupi kabisa. Hataki maneno mengi, makala marefu wala nini, kajibu kwa ufupi kabisa. Lakini yote hayo ni kutokana na mchakato ambao unaendelea wa dabi. Hatuchezi dabi na vitu kama hivyo, vyote vinaendelea hapa. Wacha tukupe story kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa. Lakini tuanze kusoma posti ya Ahmed Ally ambaye ameposti kwa kuandika maneno haya ambayo ninaenda kuyanukuu sasa. Na nukuu: yaani bodi ya ligi inayosimamia timu 32 za madaraja tofauti ivunjwe kisa timu moja tu. Yaani timu 31 ziathirike kwa sababu ya timu moja. Yaani bodi ya ligi ionee timu moja kati ya 32 inazozisimamia. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally ambayo ameandika. Kwa sababu ya umuhimu, wacha nirudie tena hapa. Ahmed Ally anasema hivi, na nukuu, yaani bodi ya ligi inayosimamia timu 32 za madaraja tofauti ivunjwe kisa timu moja tu, yaani timu 31 ziathirike kwa sababu ya timu moja. Hilo kama ni swali basi ni swali ambalo natakiwa lijibiwe. Lakini anaendelea kusema, yaani bodi ya ligi ionee timu moja kati ya 32 inazosimamia. Sasa ameenda kwa kukazia hapa Ahmed Ally anasema, acheni utoto na acheni kujiona nyie ni bora kuliko wengine. Mmeamua kucheza mpira, hamna budi kuheshimu mamlaka na kanuni zake. Ahmed Ally anapigilia msumari, anasema watu waheshimu kanuni na mamlaka na kanuni zake. Na anaendelea kwa kusema hivi, tunafahamu mnatumia nguvu ya viongozi kutoka kada mbalimbali, lakini kwenye hili nguvu ya mpira itashinda. Kwa kumalizia anasema hivi, Juni 15 ni mapinduzi ya mpira wa Tanzania.
Hiyo siku ndiyo mtajua umuhimu wa kuheshimu mamlaka za soka, na hiyo siku ndiyo tunaenda kukomesha utoto kwenye mambo ya msingi. Hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza kwa kutumia mikono yake kwa kuandika kwa kupitia kwenye peji yake ya Instagram akituma maneno hayo ambayo nimeenda kukusomea. Sasa Ally Kamwe dakika chache mara baada ya Ahmed Ally kutuma, Ally Kamwe naye akaposti ambayo inaonekana ni kujibu hoja ambayo ameandika Ally Kamwe. Yeye hakuwa na mambo mengi sana. Para moja tu ilikuwa imetosha kuonyesha kwamba amemjibu Ahmed Ally. Ally Kamwe anasema, na nukuu, muda wa kuandika makala na kujieleza ushapita, acha inyeshe tuone pakuziba. Akaweka alama ya ngumi na alama ya Yanga kijani na njano. Hebu nirudie tena hii kwa kusisitiza. Ally Kamwe amemjibu Ahmed Ally kutokana na posti yake ambayo aliposti, akasema muda wa kuandika makala na kujieleza ushapita, acha inyeshe tuone pakuziba. Wote tunafahamu kuhusiana na dabi ya Kariakoo, upande wa Simba ndio ambao ulianzisha hili la hatuchezi. Kama ulikofahamu, mtu akikuuliza hatuchezi imeanzia wapi, Yanga wao wameikopi kutoka Simba. Simba ndio walianzia neno hatuchezi, hasa kwa kutoka kwa mjumbe wa kamati tendaji, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, mjumbe wa kuteuliwa kwa kutoka kwa mwekezaji, kwa maana Crescentus Magori, ambaye yeye alisema hatuchezi kama wahuni hawatawabainika na kuchukuliwa hatua. Na baadaye swala likabadilika, hatuchezi kamia upande wa Yanga, na Yanga akasema hatuchezi. Baadaye mambo akaenda huku na kule, maana akaibuka mpaka kasi. Kutoka kasi Yanga akarudi wakasema hatuchezi ng'o. Sasa sijajua mara baada ya dabi ya Kariakoo kutokuchezwa tarehe 15 kama Yanga ambavyo wanasema hawa watacheza, sijui kutakuwa na msemo wa aina gani, lakini kitu ambacho mimi nakifahamu na za ndani kabisa ni kwamba Yanga mara baada ya ule mchezo, Yanga hawatapeleka timu katika mchezo wote wa ligi kuu. Manake mchezo dhidi ya Tanzania Prison, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga hawatapeleka timu. Endapo kama maamuzi yatakuwa hivi ambavyo kila mmoja anatarajia kwamba Yanga asipopeleka tu timu basi atakatwa pointi 15 na Simba atachukua pointi 3, lakini pia na faini ya milioni 5 ambazo Yanga watazitoa milioni 2.5 zitaenda bodi ya ligi na milioni 2.5 watanufaika Simba. Sasa Yanga watapiga andiko lao la kusema hatuchezi hata kwa mechi ambazo zitafata. Hizo ni za ndani kabisa, kama ulikofahamu. Nilizungumza hili hata kabla wazee wa Yanga hawajazungumza. Nikasema Yanga hawatacheza michezo mingine. Maamuzi yatakayotokea tarehe 15 ndiyo yatakayoendelea, yatakayotoa picha ya nini ambacho kitatokea hapo baadaye. Sasa kwa upande wangu ningependa kuona dabi inachezwa, lakini inachezwa ni lazima solution baadhi zifanyike ili kufikia hatua ya dabi hiyo kuchezwa. Kuna kitu ambacho kwa upande wa serikali wanaweza kuchukua hatua zaidi ya kuweza kurekebisha hili jambo. Kama waziri wa michezo Palamagamba Kabudi alishawahi kuchukua hatua, lakini kwa sababu Yanga walikuwa wameenda kasi, ikawa ni sababu ya kutokuendelea na mchakato, basi huu wakati ni wa kulifanyia kazi hili. Unajua watu wanakaa nyuma ya kivuli cha kuingilia mamlaka ya mpira kwa maana ya FIFA, wanakataza. FIFA wanakataza kama unaenda kupeleka maamuzi, yani unaenda kupeleka commandment ambazo wao hawazitaki. Nikupe mfano, kuna baadhi ya mashirikisho ambayo wao walienda kushauri, ambapo tunaenda kushauri sasa mamlaka kwa maana ya waziri wa michezo, serikali kwa ujumla, kuweza kuliona hili swala linaweza likawezekanika endapo kama wao wataenda kulisimamia, kama wataenda kwa kutoa ushauri na kutoa mtazamo wao na sio kwenda kulazimisha kwamba fanyeni hiki, fanyeni hiki. Moja ya vitu ambavyo FIFA wanavikataza ni kwenda kuingilia mpira wa miguu, maamuzi Kwa maana kubadilisha uongozi, kubadilisha taratibu, kukomandi, vyote ambavyo vinafanyika. Lakini kama utaenda kushauri, wanafahamu. Ukipitia katika FIFA governance inaonyesha kabisa kwamba FIFA governance wanaheshimu sana mamlaka ya serikali, na ndio maana katika wadau namba moja wa FIFA ambao wanawajua katika michezo wanaijua kwamba serikali ina mchango mkubwa. Serikali yote katika mpira wa miguu ina mchango mkubwa wa kuendeleza michezo, na ndio maana serikali inaitwa ni wadau wakubwa sana. Kwa hiyo FIFA governance wao wanatambua hilo na wanatambua kwamba serikali inaweza katoa ushauri wakasapoti michezo kama ambavyo serikali inaweza katoa ndege, kama ambavyo serikali inaweza ikatoa goli la mama ni kuhamasisha michezo. Lakini pia hata kushauri, inaweza kashauri, sio kulazimisha kubadilisha matokeo ya dakika 90 au kubadilisha uongozi ulioko madarakani au kulazimisha jiuzulu au kufanya chochote ambacho ni cha lazima, ila kwa kushauri serikali inaweza kashauri. Mimi naweza kasema BMT wana jukumu la kulisimamia hili, hasa kutokana na sheria ambayo inawapa mamlaka BMT ikiwa kama kitengo rasmi kabisa cha michezo. Sheria ya mwaka 1967 iliwapa mandate kwa maana ya BMT kwa maana ya kuwa na vitu vitatu muhimu ambavyo vinaiunda hiyo mamlaka ya michezo, baraza la michezo, kwamba wao cha kwanza watakuwa ni kusajili na kufungia vyama vya michezo ambavyo vitakuwa haviko katika mipango sahihi. Lakini la lingine ni kwamba BMT wana kazi nyingine ambayo ni kuhakikisha kwamba taratibu za kimichezo zinafuatwa kama ambazo zinavyotakiwa. Kwa maana vyama hivi lazima vifuate taratibu. Je, management vinajiendeshaje, katiba, kanuni na vitu kama hivyo. Hiyo ni kazi ya BMT. Lakini kuna kazi nyingine ambayo BMT wanaifanya ni kusuluhisha migogoro ambayo inatokea katika vyama mbalimbali vya michezo. Kwa hiyo kipo katika soka pia BMT wana kazi ya kufanya hilo jambo, kuhakikisha haya mambo pia yanapata solution. Sasa kuna namna ambavyo BMT wanaweza kafanya ili kupata solution. Kama hakuna mwanachama ambaye kapeleka malalamiko, BMT wakiona kama hili lina manufaa makubwa kwa taifa na pengine mgogoro huu unaweza kaleta changamoto katika maeneo mengine katika taifa, wanaweza wakaita wenyewe mkutano kwa hao wanaohusika na wakaenda kufanya solution kwa sababu ya hicho ambacho tunakizungumza kwamba BMT wana jukumu la kuhakikisha kwamba michezo inakuwa haina migogoro. Kwa hiyo hili ambalo tunaliona BMT naamini wanaliona kama ni swala la mgogoro ambalo wao kama wao BMT wana kila sababu ya kuliondoa katika mgogoro uliopo kwa sasa ili uweze kuanza katika mazingira yaliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo mi naona BMT bado wana nafasi kubwa ya kusaidia mgogoro huu ambao TFF, bodi ya ligi, Yanga na Simba upo ndani yake, hasa wakirejea katika kiini kikubwa sana cha mgogoro. Waingie na sio kwa kuleta komandi, waingie katika mazungumzo, lakini wakitoa ushauri kuiambia TFF, bodi ya ligi, kuiambia Yanga, kuiambia Simba ili michezo iweze kutokea. Itakuwa ni aibu kama dabi ya Kariakoo haitachezwa, mamlaka zipo na hazijashauri chochote, na wakisingizia kwamba FIFA wanakataza. Waziri, mfano waziri wa michezo hapa awaambie TFF kwamba 1 2 3 wafanyie kazi. Lakini alichokisema waziri huyo wa Afrika Kusini hakikuwa ni commandment, hakikuwa ni kulazimisha, ilikuwa ni sehemu ya kushauri. Kwa hiyo serikali bado ina nafasi ya kushauri ili tusiende katika masuala ya mgogoro kuwa mkubwa sana wa Simba na Yanga kama ulivyo sasa hivi. Mfano Afrika Kusini, kitu ambacho nakizungumza hapa ni kwamba wao kama Afrika Kusini serikali ilikuwa imekerekwa na timu ya taifa ya Afrika Kusini kutokufuzu kucheza World Cup. Sasa mwaka 2021 waziri wa michezo alisema tunatarajia SAFA ifanye tathmini ya kina kuhusu utendaji na iwajibike kwa taifa. Hao ndio ambao walisema kama serikali, wakiwaambia shirikisho kwamba wanatakiwa kujitathmini. Sasa watu wanapochanganya kwamba serikali ikiingilia michezo FIFA hawataki. Labda watu waelewe, tunapozungumzia kuingilia michezo ni kuingilia katika maamuzi. Mfano, kuna uchaguzi wa TFF, serikali inaenda kupinga au inaenda kutoa amri wasigombee, au wanaenda kuzuia matokeo, au dakika 90 zimechezwa mpeni pointi fulani, au kifanyike. Kuna maamuzi fulani ambayo FIFA hawayataki, kwa maana mashirikisho yaingiliwe. Lakini FIFA hii ndiyo ambayo kwenye FIFA governance ambayo inaruhusu mdau mkubwa wa michezo kwa FIFA wanamjua ni serikali, na mdau wa michezo FIFA hawajamtambua tu kwamba ni mdau, wanajua kwamba viwanja na sera za michezo inatengenezwa na serikali, kama ilivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatengeneza sera ya viwanja, watoto, vijana, atengeneza sera za maendeleo mashuleni. Yote hiyo wanajua FIFA kwamba serikali ina msaada mkubwa katika kuendeleza michezo, serikali yote duniani. Kwa sababu FIFA ni shirikisho la mpira duniani, limebana baadhi ya maeneo kuona serikali ukiziachia zitaanza kuweza kuharibu taratibu na miongozo ya FIFA. FIFA wao wanakataza serikali kupeleka maamuzi yao kwenye mashirikisho. Kwa maana labda kuna rushwa, mkamateni huyu, mwekeni ndani, si fanya hivi, fanya hivi. Kuna namna ambavyo kuna process ambazo wanatamani FIFA ziwe zinatumika kutoka ndani ya vyanzo vya michezo yenyewe na sio kutoka nje ya vyanzo vya michezo. Lakini kuna vitu ambavyo pia FIFA wanategemea kwamba serikali itakuwa ni sehemu ya ushauri. Ndio maana FIFA viwanjani hawajawahi kukataza serikali kuwepo na maaskari ambao wanalinda uwanja, ambao wanazunguka uwanjani. Wanakataza maaskari tu kuingia kwenye pitch pale hapatakiwi. Kwa maana wanajua FIFA kuna masuala ya jinai ambayo wanatakiwa kama serikali wachukue hatua. Unajua kuna wakati mwingine tunajifungia sehemu, pengine tunahitaji tafsiri zaidi hata kwa FIFA wenyewe watusaidie. Inawezekana kuna baadhi ya vitu vinaweza kafanyika vitu vya hatari, mtu akasingizia kwamba kwa sababu nipo uwanjani serikali wasiingilie masuala ya uwanjani. Kuna mashabiki ambao walishawahi kupigwa uwanjani. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kaibuka akasema wale watu ambao wamepigwa uwanjani ilikuwa ni masuala ya mpira, serikali haingilii masuala ya mpira. No, ile swala ni jinai ambalo FIFA hawezi kuruhusu mtu apigwe akiwa kwenye uwanja. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali inawezekana ikiachiwa huru inawezekana ikaharibu taratibu wa mpira wa miguu, na hicho ndicho ambacho FIFA hawataki kiingiliwe. Lakini kwenye swala la kusuluhisha migogoro, kwa sababu mfano BMT wenyewe, BMT katika misingi ya BMT kuanzishwa ilikuwa katika misingi mitatu ambayo mimi naijua. Msingi wa kwanza ni kusajili vyama na mashirikisho ambayo inajihusisha katika michezo. Yaani kwanza, cha kwanza ni kusajili kwa sababu viwe vilasimishwe. Cha pili ni kufungia pale ambapo vinakosea masharti na malengo ya taasisi au ya serikali. Lakini cha pili kinakuja ni kuangalia utendaji wa hayo mashirikisho na vyama na vilabu ambavyo vimejisajili ndani ya BMT. Lakini cha tatu ambacho nakijua ni kusuluhisha migogoro ambayo inakuwa ndani ya vilabu, mashirikisho au taasisi ambazo zipo katika michezo ambayo imejisajili ndani ya BMT. Kwa hata hili ambalo tunalizungumza, FIFA wanajua kwamba kuna sheria ndani ya nchi husika, kuna taratibu. Kwa hii jambo hata BMT wana nguvu ya kulifanyia kazi kutokana na jinsi ya kusuluhisha migogoro. BMT, Simba, Yanga, kwa maana ya shirikisho la mpira miguu, TFF, wote wamejisajili kupitia BMT kwa msajili ambao msajili uko chini ya BMT. Kwa hiyo bado wanawajibika kwa BMT. BMT anaweza kuwaita kwa maana ya baraza la michezo, anaweza kawaita na kusuluhisha hali ilivyo sasa hivi. Na BMT katika swala la kusuluhisha masuala ambayo yana mkanganyiko katika michezo, hasa limejikita kuangalia kwa masuala ambayo yanaweza kaleta effect kwenye michezo ambayo ni negative effect. Sidhani kama kwa BMT hawajaona kama hili linaweza kuleta shida hasa huko mbeleni, migogoro, vurugu na mambo mengine yatakatokea ambayo watu wengine hawakutarajia.
Kwa hiyo mimi natamani kuona serikali isikae pembeni kuto kuingilia hili swala na kuliweka sawasawa, wakikaa pembeni kwamba ni kuingilia mamlaka ya FIFA. Tutakumbuka waziri mwenye dhamana ya michezo Palamagamba Kabudi aliwaita Yanga na Simba na TFF na bodi ya ligi, wakaenda pale, aliwaita na alivyowaita alitumia sehemu sahihi kabisa, hasa ambayo inahusu kwenye upande wa BMT kusuluhisha migogoro, yeye akiwa mkuu katika wizara ya michezo. Lakini pia serikali inayo nafasi kama ambavyo FIFA wanatambua kwamba mdau wa kwanza wa michezo ni serikali. Kwa hiyo serikali bado ina nafasi ya kusolve hili jambo na kuhakikisha kwamba miaka ijayo pia lisitokee. Mfano tunazungumzia kuhusiana na kuwepo kwa mahakama ya kimichezo nchini. Naamini pia serikali ina jukumu la kulifuatilia hili kwa sababu ndani yake lina afya. Hii migogoro kama hii pengine isingeenda hata kasi, serikali wangemaliza ndani kwa ndani. Maana yake wangetoka Yanga hawana imani na wape, wangeenda mwisho siku wangeenda kwenye mahakama ya usuluhishi iliyopo humo ndani, ambayo FIFA wenyewe waliruhusu kwamba mashirikisho yawe na sehemu ya kutatua migogoro. Maana yake kuwepo na mahakama kama ilivyo kasi ya kutatua migogoro. Hii migogoro hii haiwezi kutatuliwa na kamati za TFF tu. Lazima serikali, mimi nashauri serikali iweze kuangalia uwezekano wa kuanzisha mahakama ya kimichezo ambayo itakuwa na dili na michezo yote, sio mpira wa miguu peke yake. Mpaka kwenye boxing kuna migogoro, kwenye basketball kuna migogoro, kwenye netball, kwenye nini, cricket, kote huko kuna migogoro. Sasa jibu litakuwa ni jepesi kupitia mchakato huu. Serikali kupitia mgogoro huu wa Simba, Yanga, TFF na bodi ya ligi, isiishie kwamba kuna mgogoro ushae kutokea. Tupate solution ya kudumu ambayo itakuja kutusaidia huko mbeleni kusuluhisha migogoro ili migogoro mingine isije katokea. Hii kodi ya 184 2025 itakuwa na maana sana ikitumika kimahakama kama ni suluhisho la kimichezo, kwa maana tukiwa na mahakama ya kimichezo ambayo inatokana na hili itakuwa na maana kusuluhisha ili mambo mengine yasikafikia pakubwa sana. Kwenye michezo watu wanapigana, kuna michezo watu wanafanyana mpaka vitu vya hatari. Hii michezo ambayo tunazungumza, kuna watu wanapigana hata mtaani, watu wanaweza kuchukulia poa. Kwa hiyo mimi nafikiri mpaka inafika tarehe 15 ya mwezi wa 6 Yanga hajapeleka timu, maamuzi mengine yatakuwa hayajachukuliwa. Mimi nitashangaa kwa namna ya kwamba pengine kuna watu ambao wanaitazama hili kwa namna ya udogo, lakini mimi nalitazama kwa athari kubwa ya taifa, kwa sababu pia tumeacha kujadili hata vitu vingine vya msingi. Tunajadili Simba Yanga, Simba Yanga kwa hoja moja, tunacheza ingizeni timu, vitu ambavyo haiwezi kusaidia taifa. Mimi binafsi ninaona serikali tushauri, tunaomba kuwepo na mahakama ya kimichezo ambayo inajumuisha michezo yote, ambapo itakuwa ni solution baada ya kukimbilia kasi ya Uswizi, basi kasi ya Tanzania kwanza inajiridhisha na kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Asante sana kwa wewe ambao umefuatilia Like Media, naendelea kuwa nasi kila wakati. Subscribe na kucomment, basi uwe miongoni mwa watu ambao unaenjoy na kupata story kutoka hapa. Nimekuletea story kutoka kwa msemaji wa Yanga akimjibu msemaji wa Simba kwa maana Ahmed Ally na Ally Kamwe. Kuna kitu gani kingine? Tukutane mpaka wakati mwingine. Story bado ni nyingi sana ambazo utaendelea kuzipata kutoka hapa.